Yes, hii ni eneo la Bunju kama unavyoweza kuona, ilikuwa Mwenge wa Uhuru, watu tunafurahi kama hivyo, na sijawahi kutokaga, ila jana ilikuwa na mara yangu ya kwanza, na sikuwa mimi mwenyewe kwamba nimeamua kwenda, ni rafiki yangu anaitwa Bwana Napo Flavor, wengi wanamjua kwamba ni producer huyu jamaa. Kwa hiyo yeye anakaa Boko, akaniambia sasa mwanangu, hebu sogea hapo kati hapo karibia na nyumbani kwako, tuje hata tufurahi, umeelewa eh? Si mbaya siku moja moja kama hivyo kutoka. Tulikaa muda mrefu, ila kitu ambacho nilichokipenda zaidi kupitia hii show ni usalama. Yaani polisi ama serikali ilijipanga sana kwenye swala la usalama. Kama unavyoweza kujua, watoto wa mtaani wa kutoka Bunju hapo Bunju B, kutoka Bunju A, wengine wametoka Tegeta, wametoka wapi, kila mtu na akili yake, na show ilienda vizuri na waliweza kuchukuliwa wale wote ambao walikuwa wanaleta vurugu. Yes, alafu nilichopenda walikuwa wanakamatwa kimya kimya, yani umezingua hivi watu wanakuchukua mdogo mdogo na wanakupeleka sehemu ambayo inahusika zaidi. Hii ni show ambapo naweza nikasema show kubwa sana kwa sababu Christian Bella pia Obama alifanya vizuri, kulikuwa na Whozu, kulikuwa na Jiwalawala, hao wote waliweza kufanya vizuri sana kwenye kupitia hii show na tulienjoy. Isha Mashauzi bila kumsahau, alitoa pale vibao vyake vizuri kabisa, yani tulifurahi mwanzo mwisho. Na bila kusahau pia upande wa Singeli kulikuwa na Msizo, palikuwa na watu kibao, Dulla Makabila pia alipita. Mambo yalikuwa vizuri kama hivyo, na nitaweza kukusogezea hizo story na video kwa jinsi kadri tunavyozidi kwenda. Basi acha tufurahi na hizi kama unavyoweza kuona, haya ni mafataki, umeona ya furaha kabisa, ambapo tunafurahi, tuna enjoy. Labda nikuache kidogo uweze kuona kilichokuwa kime happen zaidi, au sio?
Mkono juu.